Hey guys, kwa muda mrefu tumekuwa sijaposti video yoyote, lakini ni kulingana na sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo samahani sana kwa wale ambao mlikuwa mnanifuatilia kwa ukaribu, lakini ni kwa kuboresha zaidi. So nimerudi tena na leo nimekuja tena rafiki yako katika kuhakikisha kwamba tunapata mawili matatu yanayohusiana na udereva. Kwa hiyo kama kawaida tuko na gari yetu hii, miujiza ya Yesu, miujiza ya Yesu, miujiza ya Yesu Company. Kwa hiyo leo tena nakuletea somo lingine na somo ambalo nakuletea leo ni kwamba linahusiana na balance. Balance. Leo tutaenda kusoma somo la balance. Hivyo tutaenda kufundisha somo la balance. Kuna masomo mengi sana ambayo tutakuwa tuyajue masomo ya balance kwenye gari. Hususani kuna balance ile kubalance clutch, lakini kuna jinsi ya kubalance hata brake. Kwa hiyo tutakufundisha masomo haya. Kuna masomo ambayo tunataka tuyaangazie ya balance. Kwanza kuna masomo ya balance, kubalance clutch. Unajua clutch kuna jinsi ya kubalance. Clutch inamaanisha mguu, hii clutch ya kubadilishia gear inayoruhusu kuchagua, yani kubadilisha gear. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuibalance. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa umesimama kwenye mlima, gari kasimama kwenye mlima. Kwa hiyo unapobadilisha gear lazima ukanyage clutch. Sasa kuna watu wengine wanaweza kukanyaga clutch ushangaa gari inarudi nyuma. Kwa hiyo anashindwa kunyanyuka akiwa katikati ya mlima au kwenye sasa kwenye mlima. Kwa hiyo shangaa gari inarudi nyuma. Sasa kama kuna gari nyingine nyuma unaweza ukasababisha ajali. Kwa kuna balance inatumikaga pale ili gari hata kama imesimama kwenye mlima pale unavyonyanyuka usiweze kurudi nyuma. Kwa hiyo tunaita hiyo ni balance. Lakini kuna balance kwenye brake. Kuna brake matumizi yake nimeshasema kwamba ni kupunguza mwendo au kulisimamisha gari kabisa. Sasa kuna ukanyagaji wa brake, kuna aina mbili za ukanyagaji wa brake. Kuna ile unakanyaga taratibu taratibu, yani ile unakanyaga taratibu taratibu unapunguza mwendo afu ndo unasimama. Afu kuna ile ya ghafla, yani ghafla tunasimama. Umeona? Hiyo nayo ni aina mojawapo ya kanyagaji wa brake. Kwa hiyo sasa leo
tutaenda kuangalia balance ya clutch. Gari inapokuwa imepaki kwenye mlima, hasa hasa gari ya maji, unapotaka kuiondoa kwenye mlima unatakiwa uwe vizuri kwenye balance. La sivyo usipokuwa vizuri kwenye balance, la sivyo unapoanza kuiondoa gari lazima utashangaa gari inarudi nyuma. Sasa nishasema kwamba gari ikirudi nyuma, kama kuna gari nyingine iko nyuma yako, unaweza ukasababisha ajali. Kwa hiyo sasa kuna balance ambayo inatakiwa ifanyike pale, na leo nitakuonesha kuna jinsi ambavyo kama umeenda shule na ukaenda kwenye testi, muda mwingine wale wanaokutesti kama ni veko anakutesti, anaweza kukupeleka kwenye kimlima afu akachukua hata saa yake au akakwambia nipe simu yako niweke nyuma ya tairi, alafu sasa unakuta gari imepaki kwenye mlima, unaweka simu yako kwa nyuma kwenye tairi. Kama hapa nitakuonesha jinsi ambavyo huwa wanafanya maveka. Kwa sasa anaenda kuweka kama ni saa yako au simu yako nyuma ya tairi, alafu kwenye mlima. Sasa pale kama anakutesti kwenye somo la balance, kama uko vibaya kwenye balance, maana yake utaruhusu gari itarudi nyuma, irudi nyuma na kanyaga kama ni saa yako iko pale nyuma au simu, unashangaa imekanyaga, umeikanyaga mwenyewe. Lakini kama uko vizuri, maana yake utakuwa simu yako usikanyage au saa yako ambayo itakuwa imewekwa pale chini usikanyage. Kwa hiyo ili usikanyage lazima uwe kwenye somo la balance uko vizuri. Lakini kama hauko vizuri kwenye balance, lazima utaikanyaga, kwa sababu lazima gari itarudi nyuma wakati wa kuiruhusu iende. Kwa hiyo lazima utaikanyaga, lakini kama uko vizuri hauwezi ikanyaga, gari haiwezi kurudi nyuma, so Itaenda mbele moja kwa moja. Sasa hii balance inakuwaje? Balance inakuwa kama kawaida gari linapokuwa kwenye sehemu ambayo hakuna mlima. Nishasema, nishafundisha jinsi ya kuiondoa gari kwamba unakuwa umekanyaga brake na ile brake yake inakuwa umeivuta, unakanyaga clutch mpaka chini, gari ikiwa ukishawasha, unaweka gia, ukishaweka gia unapishanisha ile miguu wa brake na wa clutch vinapishana. Wa clutch unanyanyuka juu, wa brake wa accelerator unatoa mguu kwenye brake unaweka kwenye accelerator, alafu unaanza kukanyaga mafuta au accelerator huku ukiwa wa clutch unanyanyua, gari itaanza kumove. Sasa kwenye mlima huwa tunafanya hivi balance ya clutch, unakuwa umeweka gia na handbrake ikiwa imevutwa, kwa sababu handbrake kazi yake ni kuvutwa gari inapokuwa imepaki kwenye mlima. Kwa hiyo sasa unapokuwa umevuta handbrake, umekanyaga na brake ya mguu ya umeshaweka gia, unapoanza kunyanyua clutch ili ukanyage mafuta gari ianze kuondoka. Sasa pale tunaanza kwanza tunanyanyua clutch mpaka gari itakapobadilika mlio, kana kwamba hapa gari inataka iende sasa. Sasa pale ndo tunahamishia mguu kwenye mafuta kwa haraka, alafu tunaachia clutch, tunakanyaga mafuta, gari itaanza kuondoka pale pale bila kurudi nyuma. Ni kwamba pale unaponyanyua clutch, yani hakikisha kabla gari hujairuhusu ianze kuondoka, unanyanyua clutch mpaka gari inabadilisha mlio, ikiwa bado imesimama, yani natamani iende mbele sasa, lakini ikiwa bado imesimama, ndipo unapohamishia mguu wa kwenye mafuta wa kukanyaga wa accelerator, unaanza kukanyaga accelerator alafu unaachia na clutch ikiwa umeshabadilisha mlio, ndo pale gari itaanza kuondokea pale pale bila kurudi nyuma. Asanteni sana, karibuni sana sana katika chaneli yetu ili tuweze kujifunza zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.